Talk somewhere with Raila at night when we were talking. Spirit imesema.
Hiyo ni bangi bana.
Sio bangi, ni spirit.
Hiyo ni bangi.
Ah, hapana. Unajua we have spiritual people. It's just like when Yesu wa Tongareni alishikwa. Sasa aliwekwa ndani. Si nilienda kotini nikauliza produce the real Yesu. Jesus Christ if it's not this man. Sasa aliachiliwa. Ikiwa anaweza kuwakilisha Mungu kotini na aachiliwe. Kwani sina spirit? Nyoka.
Nyoka.
Ah, nyoka ni tamu sana. Nyoka tamu. Kenya, Kitui, Texas. Texas, Baringo na Teso. Wako na the best species ya kutoa nini? Vitu vitatu. Ya kwanza ni poison.
Okay.
Hiyo poison is the one used for wanaita nini kwa kizungu?
Antivenom.
Antivenom. Ukiumwa ni dawa ya nyoka ndio inawekwa hapo. South African companies have the monopoly, including Pfizer. So 1 gram of snake venom is $6,000. 1 gram. 1 gram. That's why the international organizations, through lobbying, have refused Africans to have industries to rear snakes, or even if they rear, to manufacture poison.
Huyo Hassan Omar, sisi kule Mombasa tunamuita ugali sosa. Ni wale wa kujaza.
Na Wakenya na serikali yetu mjue ya kwamba maisha yangu yako hatarini.
Si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto? Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. You police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. I want to ask our police officers to follow four documents as they work. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code chapter 63 of the laws of Kenya, the Criminal Procedure Code CPC Cap 75.
Aaron Cheruiyot ni biashara tu wanafanya na Ruto.
Let me tell you, Mr. Wamunyoro, even me, I am more senior than you politically. Wewe, mtu alinipata bunge ananiambia nini? Kitu umenishinda naye ni hiyo kitambi yako na sura mbaya peke yake.
Wewe Hassan Omar, tunakujua wewe. Wewe ndio ulipeleka Uhuru Kenyatta na William Ruto katika mahakama ya jinai ya ICC. Leo unapigishwa gitaa hapo kama mbuzi.
Jaudo ambaye ni women representative wa Ugunja Municipality Modern Market, aliyechaguliwa na wananchi vile tulichagua Orengo Jim Kokoria Mayanga. Mimi nitaendelea nikisema hivi, yule amejua huwa anamtusi Orengo na wanasema Orengo hafanyi kazi vizuri. Tangu lini tumekutumia message kama mwanafunzi, kama nini, wananchi, kama watu wa Ugunja, tulimtumia message lini? Orengo hafanyi kazi vizuri, wewe kuja ukufanyie. Umezoea kama unamtusi Orengo Kokoria Mayanga. Umetusi mara ya mwisho, hautamtusi tena. Orengo ni gavana wa Siaya. Orengo ni ODM party leader. Orengo ni gavana wetu.
Ambaye inashughulika. Oh, nasikia kuna mtu ameangusha kamia hapa. Sasa sijui ni ya nani, eh? Kama imekosa mwenyewe, asante sana.
Party leader wetu. Orengo hajakuomba. Wewe ndio unamtafuta. Na Orengo hakutafuti. Wanaume ndio wanatafutanga mwanamke. Wewe ndio unatafuta sasa Orengo.
Nani alisema yumbwa iongee hapa? Nani aliwasha hii TV? Nani lazima hii TV sitaki kuona mtu akiongea. Bwana zima TV. Nani aliwasha hii TV? Nisiwaipata hii ng'ombe tena inaongea hapa.
This region must also produce a president. It cannot be that 65 years after independence, there are only two communities which have produced president of this country. Kikuyus have produced president for 35 years. 15 for first Kenyatta number 1, 10 Kibaki, 10 Kibaki, Kenyatta number 2. Kalenjins, 34 years, 24 Moi, 10 William Ruto.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
We must tell them 2032, we don't want to see a Kikuyu, we don't want to see Kalenjin. We must allow other communities. We have 42 communities in this country, and each one of us have the capacity, the competence, the ability to lead this country.
Onda uoge, wache mchezo.
Tuliona pale mwanadada DJ Pierra Makena alisema you are her celebrity crush. Maybe side yako unasema
Na sasa like mazee, kama watu wananikrashia huko nje nasikia mzuri and I feel good. Na mwambie pia nimemtafuta, anitafute tutafutane.
Lakini Kasipul amesema uachane na yeye, wewe ni kijana mdogo sana, yeye ndo wewe hata hujui kununua diaper au hujui kulea mtoto.
Na sasa si demo anapenda ule mwenye anataka. Sasa mimi sijui yeye.
Nini Kasipul?
Kasipul afanye tu vitu zake, mimi sijui.
Maybe
Pierra. Si mimi ndio nilimuona for the first time. Lakini mtaniambia siku hiyo anakuanga na show, niende nione show yake inakuanga namna gani. Anacheza reggae ama anachezanga ngoma gani?
Zote.
Yeye DJ. Amwambie itakuja kwa kiki yake.
Au ukipewa chance.
Sifuna, wewe ni mtoto wetu na tunakupenda zaidi. Lakini kwa saa hii ndugu yangu, pole. Tumejaribu, imekataa kukusupport, imekataa mpaka 2032 tutakubali. Lakini saa hii hata tuconvince aje, hatutakusupport. Hiyo ni hatuta. Maybe 2032 ni Ruto amalize ndio mtu aingie.
Yawa.
Nakwambia hivi Mheshimiwa Rais, kwa huu muda ambao umebaki kutoka sasa mpaka 2027, hakikisha ya kwamba unafanya kazi mzuri, ndio 2027 ukienda nyumbani, maana tutakupeleka kwa lazima, upende usipende. Utakapoenda nyumbani, watoto wako waone kazi yako. Sisi hatuna haja ya kuona kazi yako mzuri.
Opposition leaders, hakuna hata mmoja nimewahi ona crowd imetokea aka address deni ya Kenya, public debt, okay? Aka address misuse of public funds, okay? Na akakuwa civically upright to, let's say, accolade the youth who are turning up to give that purpose life. Wacha nipeane example, okay? Umevuta crowd. Hawa watu wanatakiwa kuelewa bilioni 1 inatakiwa kufanya nini ama inatoshea wapi. Show me one. And please come at me, I have the strength. In politics, their honor is held amongst them, not amongst Kenyan citizens versus them. Okay? Some of you, wengine wenu huko opposition, amtaki kusema Uhuru messed us up because in that proximity, one of those politicians is supposed to fund your campaigns. Shame on you. We have the people's IEBC. Think that youth was very stupid, hakuwa na kitu ya kufanya, akaona aunde hiyo. That should be upheld. The youth are trying to make a difference out here, but wengine wenu mnawachukua in a cocoon, mnawaweka kando because the interests you have are always politically infuriated. Hakuna Kenya mnatetea hapa. Again, come at me. I have the strength. Okay? Public debt. You people are very conversant with pesa inaingianga Kenya, inatokea wapi, inawekwa wapi, lobbyists who go to the IMF, to the World Bank to lobby for those debts. You people have an idea of that. But amwezi. Some of us go far and wide to even tunaiba mpaka some reports to get that information to the public. But it's okay.
And I have come to this conclusion, Kenyan voters are the most stupid we have in this country. Tunaambiwa tu sentensi moja, maisha imepanda, sijui nini. We want to hear how that maisha imepanda. Opportunities granted out for us to make those things inafungiwa milango hivi. Oh, politician fulani utampaka matope, amefanya makosa, ameiba public funds, and it will remain.
We have very many vehicles compared to Uganda.
God have mercy upon us.
Uganda, their prices might be cheaper compared to us. That is one of the facts, because they are saying we are consuming more because we have higher vehicles.
What are you saying? What is he saying?
Alikimbia kufika kwa Ruto hivi, security wakakuja. Lakini huyu leo yeye amegusa Ruto. Yeye ni congratulations bwana. Wewe ni man of the week.
Congratulations.
Umefanya kitu ya maana. Arsenal wamechukua kikombe. Wewe pia tumekupea kikombe kama watu wa one term. Na Ruto umekulisha. Ruto ako na weight ngapi? Wewe ndio umemugusa, ako na weight ngapi? Unaona kama tunaweza kumpeleka Sugoi mbio ama anaenda kutembea? Huyu jamaa lazima watu wamtafute. Tujue kama Ruto anaweza enda Sugoi, kama anatembea au akikimbia.
Lazima aende Sugoi.
Hey, bwana umejua bwana Ruto bwana, lakini hakuna mtu aogopi kifo. Unaona vile Ruto alistuka. Nini? What is wrong? What is wrong? Ndugu yangu, hata president anaogopa kuacha pesa. Hakuna mtu anataka kifo ndugu yangu, na nimekubali. Hata huyu Ruto tukimkasia tu vile tumekasia one term, huyu jamaa anaenda nyumbani. Sikudanganyi, kama ule kijana ndiye amefanya tu Ruto hivi. Ruto, enda usome karate, itakusaidia ukienda Sugoi.
Kwa hivyo Songa Songa, unasema huyo kijana anafaa apewe kikombe.
Asante. Apewe kikombe. Bwana, ule kijana bwana amefanya kitu. Mtu Kenyatta wakifanyiwa hivyo, Moi, lakini amefanya. Ndugu yangu. Wapi?
Na Raila.
Matatu. Mbinguni, jela, Sayuni.
Umesahau.
Ama ame Kenya. Ule kijana wesi ama. Ule kijana akienda kwa jela atatandikwa design nyingine, ataomba kitu. Sasa kitu rahisi aombe mbinguni. Aende mbinguni. Aende mbinguni. Because Ruto atamuita, pesa ya Ruto pia wesi.
So guys, mumeona?
Our presidential candidate.
Mumeona kenye Omwami amefanya?
Edwin Sifuna.
Mimi nimekurank.
You see, this is why we follow Sifuna.
Nimekurank Sifuna. Na ndio maana sisi ni Sifuna.
Ndio Sifuna.
Sifuna. Guys, imagine kwa floor ya Senate.
Kwa floor ya Senate.
Sifuna amepatiwa microphone akasema, "Mr. Speaker sir, if there is a guy we should commend, is this young man Allan Ademba."
Sir. Mwenye alianza maneno ya Ah, Kadeba.
Kadeba. Kadeba.
Ai.
Ati because this guy should be given head of state commendation. Inaitwa HSC.
Ndio hiyo.
Kawaka.
Ndio hiyo maneno amefanya tuko kadi.
Kaende ati, ati Kadeba kaende State House kapatiwa head of state comment. Mimi nawaambia kama iko mtu mwenye sitapiga kwenda State House in between 2022 and 2027 ni Kadeba.
Eh, ako kadezede hiyo.
Kadeba edea.
Edea, lakini ujue bado ni one term.
Ni one time Kadeba.
Lakini Point ya hii video D.
Kadeba kajua hivyo. Oh,
Our presidential candidate understands the value of appreciating and recognizing young people.
Young people. I know. And not riding on the wave of young people and on the sweat of young people.
Aye.
Because these politicians, most of them, wanangoja young people waanze kakitu, anakuja anashuherera na anakimbia nayo na inakuwa ni yake.
Na unajua the only other people that wame recognize Allan Ademba na hiyo initiative yake ni James Orengo na Maraga.
Imagine.
Eh, sasa Sifuna Omwami sasa ameifanya in a big way.
Na by the way, Abi, acha tena nikuambie sasa tukimalizaga hii video. Kuna part yenye pia amegonga IEBC. Na akaonga hivi kona kwamba they are so poor in communication. You can't just come and tell us ati watu waliregister from 2012 waregister tena na hamja tucommunicatea vizuri.
Alafu Mumeacha concept yote ya marketing to Ademba na hata hamkumfund. Hamkutufund tukifanya tuko kadi, tukienda huko tukizunguzungu tukisema tuko kadi.
Bado hawatufund na tunafanya tuko.
Ai. Ruth. Uko mbele yangu.
Najua alikuwa anarudi mbio.
Si inafaa walipwe the nini?
Karen. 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 Karen.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Wacha tuone kama mnajua wabunge wenyu and how they voted for this finance bill last year. My member of parliament is Honorable Martha Wangari, Gilgil constituency. She voted yes for the finance bill twice, even after we told her no. I'm rejecting the finance bill 2026 because it purposes to increase the taxes.
That gentleman there with the microphone, who are you and what do you do in the county? Are you the one who advised the county to spend 36 million more?
The chair, the evolution was done, and the department from the lands and provided the guidance and why they have felt that that amount couldn't sufficiently meet.
Who advised, lands or procurement?
Saizi hawa wanasiasa wote tunawaangalia kwa kuongea. Unajua mtu kwa kuongea kwake, wewe ukiwa mtu mjanja hapa ndio unaweza pima huu msee anaweza fanya nini kulingana tu na vile tu yeye anaongea, una get? Yeah. Kulingana vile anaongea hata unaweza jua roho huu msee vile iko, unacheki, una get? Yeah, unaangalia vile msee anaongea, unaangalia, unaangalia, unafikiria huyu msee sasa vile anaongea hivi kutakuwaje, una get? Kitu kama hiyo. Sasa ni vile ama politicians wote sahii wanaongea hapo, sasa ndio tunapata kujua nani anaweza kuwa president, una get? Sijui kama umenielewa mpaka hapo. Vile mnaongea ndio tunajua president ni nani.